Tumewasha tua kwa asilimia 99 kasoro moja, mchongo mzima uko mezani na tarehe hivi punde nafikiri wataweka wazi kwamba ni lini na mkoa gani ambao wanaweza wakaanza. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Harmo Night Carnival ilikuwa ifanyike tarehe 28 mwezi huu wa 11 pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na promo zilikuwa ni kubwa hasa kwa sababu alikuwa akishirikiana na makampuni tofauti tofauti, umeona ikiwemo EFM kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa asilimia 100 inasimama jambo kubwa na linafanyika bonge moja la historia ambalo litakuwa linapitiwa pitiwa na watu wengi na kujifunza vitu tofauti tofauti, hususan katika uwanda wa burudani. So siku ya jana habari ilikuja tofauti kuhusiana na Harmo Night Carnival ambayo ilitakiwa ifanyike pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, baada ya Harmonize kudrop kwenye kurasa yake ya Instagram na kufahamisha mashabiki wote wa burudani kwamba Harmo Night Carnival halitakuwepo tena tamasha hilo, na hiyo ni kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Ushansoma. Sasa kila mmoja akawa anazungumza la kwake. Hizi ni fitna, kuna fitna ambazo zitakuwa zinafanyika sio bure tu. Kuna vitu ambavyo watu wanakunja na hilo tamasha wameshalifanyia figisu, ndio maana halitakuwepo. So hivyo mambo yamekuwa ni mengi, kila mmoja akawa anazungumza la kwake. Sasa leo Harmonize kupitia kurasa yake ya Instagram amerejea tena na kutusanua kwamba hili tamasha hili linaenda kudropishwa nyumbani kwao Mtwara. Kupitia kurasa yake ya Instagram ameposti cover ya promotion ya tamasha hilo na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka I dream something big on this date, ambayo ni tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020. And trust me, the energy is still there. The good thing is I'm coming home. Naliamsha hili vibe nyumbani Mtwara na ku hashtag uwanja wa Nangwanda sijaona stadium pale. Ushansoma. Hii tarehe nilikaa chini nikaiombea, nikamwambia Mwenyezi Mungu nataka kufanya kitu kikubwa kwenye muziki wangu. Naamini maombi yangu ameyasikia. I'm coming home. I love you Sayona, ambao ndio wadhamini wake wakuu, for making this free event, ila uwanja hautotosha. Mtwara kuchere. Na chini kuna comments nyingi sana, kila mmoja ana appreciate. Ushansoma eh? Sasa hii ni habari njema sana kwa watu ambao wanapenda burudani lakini pia wakazi. So hii ni habari njema kwa watu ambao wanapenda burudani lakini pia wakazi wa Mtwara. Una comment gani juu ya tamasha hili kufanyika Mtwara? Ni dropishie, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.